Kwa majina naitwa Pius bin Tenya Makindi, ni mnufaika wa mradi wa vizimba uliozinduliwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Januari 30, 2024. Mimi pia ni balozi wa mradi kwa kanda ya Ziwa. Leo ni tarehe nzuri kabisa, tarehe 19. Tunashukuru sana kwanza kwa ujio wa taasisi ambao ni taasisi inaitwa TK Movement, ambao kauli mbiu yao ni taifa letu kesho yetu. Tunashukuru mno kwa kufika hapa kututembelea kwenye mradi wetu. Hii ni ishara nzuri kabisa kwamba taasisi hii imetambua umuhimu wa wao kufika hapa na kujaribu kushare mawazo na sisi kuhusiana na maendeleo ya mradi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini mbali zaidi hatutaacha kushukuru juhudi za Mheshimiwa Rais za kutuamini sisi vijana pamoja na kauli mbalimbali, mawazo forward za watu mbalimbali kuhusu vijana, lakini Mheshimiwa Rais aliona si vyema atushike mkono sisi vijana. Ikumbukwe tuna taasisi nyingi za fedha ambazo tumewahi kuzitembelea kwa ajili ya kuomba msaada na kuomba mikopo kama vijana, lakini bahati mbaya ilikuwa ngumu sana kutuamini. Lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe ameamua kutuamini. Kwa hiyo amewaonesha na kuambia taasisi za fedha zote na mifuko yote ya inayoweza kufadhili vijana kwamba hawa vijana wanaaminika. Na sisi tunataka tumwambie Mheshimiwa Rais, hakuna mradi utakaosimama upande wa vizimba. Tumejipanga. Wavuvi tumejipanga. Tulikuwa tunavua kwa namna ambayo haikuwa sawa. Tumevua katika namna ambayo ilikuwa haitupi tija. Leo hii uvuvi umekuwa sehemu ya utalii. Haya yote ni maono ya Mheshimiwa Rais. Na nyie TK Movement mmeyaona, na ndio maana mmetenga muda wenu kuja hapa. Kwa hiyo rai yetu sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunawaomba nyie TK Movement kwa namna ambavyo mnafanya shughuli zenu za kusapoti za kumsapoti Mheshimiwa Rais. Ninaona mmevaa matisheti safi kabisa yameandika SSH kwa maana ya Samia Suluhu Hassan mama yetu. Basi katika hii kauli mbiu yenu na hili ambalo mmeanzisha la kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, basi sisi kama wavuvi tunaomba sana msichoke, kwa sababu rais wetu sisi tumempokea. Tumempokea kwa sababu moja. Naomba niwaeleze Watanzania na wote ambao wanaweza kupata taarifa hizi kwamba kwanza ifahamike kwamba sisi wengine hapa tulikuwa tumemaliza vyuo, lakini baada ya hapo tukaijiingiza kwenye uvuvi ambao kwa kweli ulikuwa ni uvuvi ambao ulikuwa unatupa changamoto sana, lakini ametutoa huko. Na wengine walikuwa ni rafiki zetu ambao na wenyewe walifikiria kuingia kwenye uvuvi ambao haukuwa uvuvi sahihi, tukawavuta wakaja, mama akatuamini. Kwa hiyo kitendo cha kuwaamini vijana wa hali ya chini, na wakumbusha tu hali tulionayo. Tumezunguka mabenki mengi sana, tumezunguka taasisi nyingi za fedha, vijana tukiomba msaada. Tumeombwa nyumba, kijana atoe wapi nyumba? Tumeombwa labda angalau uwe na leseni ya biashara, kijana ndio namaliza chuo, sina leseni ya biashara. Kwanza leseni ya biashara yenyewe kuikata inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumeombwa vigezo vingi sana ili tuweze kukopesheka, ikawa ngumu. Lakini naomba niwahakikishie Mheshimiwa Rais hajatuomba hata NIDA namba. Hata ile namba ya NIDA tu, basi angeweza kusema vijana haya nawapa mikopo, toeni basi namba za NIDA. Lakini Mheshimiwa Rais hajatuomba vijana hata namba za NIDA. Alichohakikisha tu amewasaidia vijana wa Tanzania, kwa sababu tumetambulika kupitia halmashauri, tumetambulika kupitia ofisi za afisa maendeleo pamoja na ofisi za kata. Hii ilitosha kabisa kumwaminisha Mheshimiwa Rais na kutuamini vijana na kutupa mikopo hii. Rais wetu bado anahitaji nguvu ya vijana, bado anahitaji vijana ambao tunaweza kumsemea yale yote anayoyafanya. Na sisi tuko tayari kutoa muda wetu, tuko tayari kutoa kila kitu chetu kwa ajili ya shukrani ya Mheshimiwa Rais. Tunaomba sana patakapohitajika nguvu yetu sisi kama wanufaika, tuko tayari kumpigania rais wetu kwa kwenda kutoa elimu na kuhamasisha vijana pamoja na wananchi kujisajili katika daftari la wapiga kura ambalo litazinduliwa kwa Mwanza kuanzia mwezi wa 8.
Kwa majina naitwa Abdurrahmani Kange, ndiye mratibu wa TK Movement mkoa wa Mwanza. Leo tumeweza kutembelea kikundi cha wanufaika wa vizimba katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwanza tumefarijika sana, tumekutana na vijana wengi na wakina mama wengi katika zoezi hili, lakini vijana wenyewe wamesema kwa kweli hawana budi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya.
Kwa kweli hata sisi vijana ambao tunasema ni TK Movement tumeweza kufarijika kwa sababu tumeona vijana wenzetu wanavyonufaika. Leo takribani hapa tumekutana na vikundi ambavyo visiopungua 27. Maana tunapozungumzia vikundi ambavyo 27 ni idadi kubwa sana ambayo tayari vijana katika vikundi hiyo 27 ni zaidi ya vijana 1000 wamenufaika na fedha za Mama Samia Suluhu Hassan. Tunapozungumza leo, ukiangalia ndugu mwandishi wa habari, humu ndani kuna barabara. Kuna barabara ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuna barabara ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo kila barabara moja ambayo ina idadi ya vikundi visiopungua 6 katika barabara moja, ambao unaona kabisa vijana hawa wamejipanga kwa ajili ya kutumia fursa zilizoko ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, kwa sababu wanaamini katika umoja wao wanaweza kunufaika. Kwa kweli tunazidi kuendelea kumpongeza, na sisi kama vijana wa TK Movement tumesema tunapokunda kuyasema yale mazuri ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunayasema kwa vitendo na kwa figa. Na sisi kama hatuwezi kwenda kuzungumza, tuna vijana wenzetu kuhamasisha kukaa katika vikundi waweze kunufaika, lakini tunaangalia, je, wale wanufaika wameshanufaikaje? Kwa hiyo leo tumekutana hapa na vijana hawa wanufaika ili watupe picha halisi ni jinsi gani serikali yao inaweza kuwatendea haki na imesaidia katika sehemu mbalimbali ambazo kama vijana wanahitaji kushughulika nalo. Lakini pia nimefarijika zaidi baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kuonesha imani kwa vijana. Leo taasisi mbalimbali za kibenki zimeweza kuonesha imani tena kwa hao vijana. Wameanza kuja katika taasisi hizi na kuanza kuzungumza nao kuona ni jinsi gani ya kuweza kuboresha biashara yao katika masuala ya kifedha na wao waweze kunufaika zaidi. Kwa kweli mimi nazidi kuwaambia vijana wenzangu tusikae mbali na serikali yetu, kwa sababu tunaamini kupitia serikali yetu inaweza kutusaidia sisi kama vijana katika mkoa wetu wa Mwanza. Na unapozungumzia swala la samaki ni swala ambalo ni pana sana na ni utajiri katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo vijana hawa muda sio mrefu, na nadhani mwandishi wa habari umesikia, kuanzia mwezi wa 9 vijana hawa wanaanza kuanza kuvuna. Wakianza kuvuna samaki hawa, kwa kweli mabilioni ya fedha ambayo tayari wataweza kuyapata. Kwa hiyo vijana wenzangu katika mkoa wa Mwanza wanatakiwa kuungana katika sekta mbalimbali, katika miradi mbalimbali ambayo rais wetu msikivu mama yetu Samia Suluhu Hassan anaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu ni kuungana kwa pamoja na tuweze kutumia fursa hii kwa ajili ya kusaidia nchi yetu, kwa ajili ya kujikamua katika vipato ambavyo sisi kila muda mrefu tukiwa tunakaa tunazungumza tukilia, kwa sababu tunahitaji kilio cha kupata fedha na kusaidia mahitaji yetu. Kwa hiyo mama yetu ni msikivu, tuungane kwa pamoja tuweze kumsaidia. Kwa kweli tunamwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na anaonyesha nia kabisa ya dhati kwa vijana wenzetu, hasa sisi ambao tumeamua kujitolea kuanza kuyasema yale mazuri, aendelee kutushika mkono asituchoke, kwa sababu sisi ni watoto wake na hakuna mzazi yote ambaye ameshawachoka mtoto wake. Hata akiwa na mapungufu na dosari anaweza kumrekebisha ili aweze kukaa katika mstari ambao umenyooka. Sisi kama vijana tutaendelea kumwahidi, kumsemea yale mazuri ambayo anayafanya, na sisi sio kusema mazuri tu, tutaenda kuibua zile changamoto ili kumaliza matatizo ya wananchi wenzetu, kuibua matatizo ya vijana wenzetu. Kama rais wetu ataweza kuyapunguza, kama si kuyamaliza kabisa. Na sisi kama TK tunaungana kwa pamoja na vijana wenzetu, nadhani umewasikia wamesema wako tayari kutoa ushuhuda wa uhalisia ambao Mheshimiwa Rais ambaye anayafanya katika mkoa wetu wa Mwanza.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.